Mimi nimetoka huko nimekuja hapa kwako, mimi nina matatizo. Tatizo.
Mhm.
Mami, nimekuja.
Mhm.
Ila na matatizo. Yaani mwanao wewe hapo. Mwanangu mimi ana matatizo.
Nishakuwa na matatizo tena?
Ndio.
Labda matatizo gani?
Mama, mwanao nahisi ana mwanamke. Maana mara hizi tatu nishamkuta nayo mwanamke. Shamkuta naye.
Eh?
Ndio. Cha pili chengine ambacho kibaya zaidi yani, kuna mgeni amekuja naye bila taarifa.
Na kamleta kufanya nini labda humo ndani?
Ambaye ni mtu ambaye anamtafutia vyumba. Huyo mgeni mama hana adabu. Mwisho wa kusha nimetoka kuoga pia ananifuata hadi chooni. Na nikimwambia mume wangu mtu simtaki, yeye kamng'ang'ania ananiambia ana hela.
Ndio amweka humo ndani?
Ndio.
Kuna chui kawekwa na mbuzi.
Yaani mama acha. Huyo mgeni hana adabu mama, hana adabu. Hivi ninavyokuambia nimefanya kumpiga kibao kwa ushenzi alionifanyia.
Basi mwanangu, nashukuru bora umefika salama hapa. Tulia hapa na ushenzi wake atauleta hapa. Na atakuja hapa nyumbani. Umenielewa mwanangu?
Sasa mama, mume wangu mimi nampenda. Basi tumpigie simu aje ili uongee naye.
Mwache. Usimpigie hata simu. Nishakwambia hapa atakuja. Labda kama sio mimi nilomzaa, hapa atakuja. Tulia mwanangu, hapo ushafika, hapa ni nyumbani. Unachotaka mwanangu, nitakupatia.
Sasa mama nitakaa mpaka saa ngapi?
Utalala hapa hata miezi 2. Lakini mpaka atie guu hapa. Atakuja hapa na ushenzi wake. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Namsubiri. Eh, mwanangu.
Ajue niko tabani, kupona tena sidhani. Oho, huzuni imeshuka thamani, mezima nuru gizani, wai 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 mai aje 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 na misi aje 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 aliliwa.
Oa dogo dogo. Njoo. Hivi dogo, mbona unadharau hivi?
Dharau gani?
Ina maana mimi nilokaa hapa ni mweusi sana unioni, kiasi kwamba unapita mpaka unafika huko hata salamu.
Jomba, salamu inasaidia nini salamu? Eh? Wewe nikikusalimia utanenepa? Utakuwa na hela kama mimi? Achana na hizo habari. Mimi nimetoka zangu huku magorofani gorofani huku, nimetoka kutembea tembea huku, nimekutana na watoto wazuri. Kiamba tuomba tupige picha, nikamwambia pigeni picha. Pigeni picha watoto wazuri kwa sababu nyie mumeumba kwa ajili yetu sisi. Umeona? Watoto wanapiga picha na mimi. Piga picha na mimi. Katoka zangu huko nkaja zangu mtaani. Lakini mwanangu ujue nini? Mtaa wenu umedamshi sana. Yenu umedamshi. Yaani kama ni vipi? Malizia mjengo huo hapo, mimi niishi.
Nini?
Eh.
Ah, malize mjengo wewe uishi.
Malizia mjengo mimi niishi, kwa sababu umeona kama ile swimming pool ninayokuambia unaipiga hapo. Yaani hapo unaipiga swimming pool nzuri kabisa. Nikitoka zangu huko kuzurura zurura na watoto toto wakali, nikirudi naingia zangu, naruka swimming pool naingia. Yaani nikimuona mkeo akiwa na kanga moja pale, mimi niko zangu kwenye swimming pool. Safi kabisa.
Oya sikia. Naona sasa hapo unapofika tunavunjiana heshima. Yaani mke wangu muone kama sumu. Sumu unaelewa? Natunza pale. Sawa? Muone kama sumu. Yaani tuongee vyote lakini mke wangu asiingie.
Sikiliza nikwambie, yaani ule mke mwenyewe ana huruma.
Wewe wewe wewe. Mke wangu yuko wapi?
Mke wako? Mke wako mimi natembea naye.
Afadhali shemeji nimekuona.
Ah, kuna nini tena?
Kwanza mbona mbio mbio unaenda wapi?
Ah, si unajua tena. Natafuta tafuta.
Ah. Sawa, ila sasa shemeji. Ah. Bora nimekuona hapa, lakini nashangazwa sana na upweke wako.
Kwa nini?
Kwa sababu nilijua fika kama mke wangu yuko kwako, alafu wewe uko mwenyewe. Mke wangu yuko wapi?
Kuhusu mkeo kwa kweli mimi sijui. Kwa sababu sijawasiliana naye mimi toka asubuhi mpaka saa hizi yenyewe sijaongea naye chochote. Kwa hiyo sijui.
Maana mimi asubuhi nimetoka nimemwacha nyumbani, lakini cha ajabu nimerudi nyumbani sijamkuta.
Ulijaribu kumpigia simu?
Yaani sio simu tu, nimetafuta kila mahali na huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako wewe, na ndio maana nikakueleza haya.
Kwa kweli sijui.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Halafu shemeji, hivi yule mgeni wako yupo au kashaondoka?
Mgeni?
Nimepata taarifa pale kwako kuna ugeni.
Ah, ya. Kuna mgeni nimemleta. Yupo hapa kwangu. Kwani vipi?
Mkeo amenipa malalamiko. Ananiambia kuwa anasumbuliwa sana na yule mtu uliomleta pale nyumbani.
Anamsumbua?
Ndiyo. Na analalamika sana. Hivi ina maana yani kwani hajakupa taarifa?
Ah, yaani mimi sijui chochote, ndio kwanza unaniambia wewe.
Yaani haiwezekani aje anipe mimi taarifa akiwa wewe bado hajakupa taarifa. Hivi kwa nini unamng'ang'ania yule mtu aendelee kukaa pale?
Anamsumbua kivipi sasa?
Laiti ungekuwa wewe ni mume wangu mimi. Hey. Ungeisoma majoto ya jiji. Hivi shemeji, ulikaa chini na mkeo mkajadiliana kwamba mke wangu namleta mgeni hapa nyumbani? Uliongea naye?
Unajua shemeji, mambo mengine yanakuja tu ghafla kama mwanga. Sasa nimekosa hata muda kukaa na mke wangu kumuelezea hili, na ndio maana nikamwacha kwanza huyu.
Hivi shemeji, nikuulize swali. Hivi mfano wewe ndo yule mkeo, sawa? Alafu yule mkeo ndo wewe hapo. Alafu siku ndo kakuletea yule mgeni, utajisikiaje?
Ala, kwa sasa umeamua sasa unitukane kwamba sasa hivi mimi nimekuwa mwanamke alafu mke wangu ndo mume wangu.
Nimekwambia mfano.
Ah, sasa mfano gani huo shemeji?
Mimi nina uhakika ukitaka kumpata mkeo, muondoe yule pale. Najua tu mkeo atarudi.
Kwa maana hiyo sasa wewe kumbe unajua mke wangu alipo.
Mimi sijui alipo.
Unajua kwa nini?
Najua wapi?
Yuko wapi sasa mke wangu?
Utajua mwenyewe.
Bwana nakwambia kabisa, nisipompata mke wangu.
We.
Bwana we, shemeji, ole wake mke wangu asirudi nyumbani. Ah, mama.
Mhm.
Kwanza habari za hapa?
Nzuri za kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema?
Nani niambie mwanangu.
Ah. Mama, huko ninapotoka sio salama hata kidogo. Yaani hapa ninapokuambia nimevurugwa. Kichochote kinawaka moto.
Haya, kumepatikana nini tena?
Mkweo.
Mkwe wangu?
Yaani hivi ninavyokuambia nimetoka nyumbani. Tokea jana mkweo hayupo. Na cha ajabu sijui alipoenda. Kinachoshangaza zaidi nimepita hadi kwa marafiki zake. Nimehangaika kote, hajafika. Yaani hapa kichwa kinawaka moto na ndio maana nikaja hapa kwako mama.
Unisaidie.
Sasa umtafutia nini mwanangu mpaka ukavurugikwa na kichwa, mizania kuna nini, kuna nini, moyo umenipasuka. Mmevurugikwa na kichwa na mawazo. Wale wa kule nje hawakutoshi.
Wanawake?
Si umemtafutia vikocha mshai huko nje? Na yule bwana uliyemweka kule ndani wa kazi gani? Hivi mwanangu, hivi chui alazwa na mbuzi?
Ala.
Eti ala, ulitaka usikie yuko hospitali labda kagongwa na gari.
Kwa maana hiyo mke wangu amefika.
Yupo eh.
Ah, fadhali. Mimi nataka nimuone japo dakika mbili.
Siku nyingine.
Ah, mama sasa siku nyingine vipi mama?
Siku nyingine baba.
Ah, mama. Bwana sikiza nikwambie. Nimekuita hapa kwa swala hili moja tu. Ninavyokuambia hivi sasa, ukitoka hapa ukachukua mabegi yako uende unapopajua wewe. Yaani namaanisha pale kwangu sikuhitaji.
Kitu gani kinachofanya unifukuze wewe pale nyumbani kwako? Mbona sikuelewi mama?
Yaani usiniulize mimi kwa nini. Pale ni kwangu mimi. Yaani mimi ndo naamua wewe ubaki au uondoke.
Mimi pale kwako sikai bure, cha kwanza. Ninakupa hela. Ninakupa hela ile hela yako unayotaka kila siku mimi ninakupa. Kitu gani ambacho kinachofanya unanifukuza mimi pale kwako? Wewe unataka ukale wapi?
Sikiliza nikwambie. Swala lilileta hapa sio kwamba wewe unanilipa. Swala nilokuita hapa kwamba wewe uondoke kwangu. Full stop.
Sikiliza nikwambie. Ile nyumba pale pembeni ile, hela iko kwenye account. Si haijaisha ile nyumba? Ngoja tuimalizie ile nyumba, mimi nihame pale ndani, niwe unanipangishia, niwe nalipa kodi huku juu kwenye hii nyumba nyingine. Tatizo liko wapi?
Sikiliza nikwambie, sawa? Sikuhitaji kwangu. Yaani nimeongea leo, yani ndo naongea niko serious. Yaani nimeshachoka matatizo yako, hivyo nadhani kwa mimi sijui. Yaani yote unamfanyia mke wangu mimi na yeye. Yaani yote, hakuna hata moja ambayo mimi silijui. Kwa hiyo vile ulivyokuwa unamsumbua mke wangu ulidhani kwamba mimi sitojua.
Mke wako?
Eh. Vyote ulivyokuwa unamsumbua mke wangu ulidhani mimi sitojua.
Mimi namsumbua mke wako?
Ah.
Inatosha. Sikiliza nikwambie. Mkeo mwenyewe ndo kanitaka mimi hapa.
Ala.
Kwa sababu mimi nina hela. Wanawake wa sasa kama huwajui vizuri, wanawake wa sasa bro wanapenda hela. Yaani wanapenda hela kuliko mapenzi ya dhati.
Ninachozungumza hapa si swala la hela, nielewe, sio swala la hela. Ninachohitaji hapa wewe uondoke nyumbani kwangu, umeshanivurugia vitu kibao. Yaani unapotoka hapa ukakusanya vitu vyako uondoke. Full stop.
Da. Baridi. Si ndio ulivyoamua twenzetu.
Unataka kwenda wapi?